Langu mimi naitwa Maulus Msanga. Mimi kiukweli mimi hii ajali mimi nilishuhudia, niliiona. Hivyo iona mimi nilikuwepo hapa. Lakini kuna mtu alikuwa anakunywa pombe hapa ambaye alikuwa na gari ndogo. Yule alikuwa ameenda hivi, alikuwa amefanyaje, ameshalewa. Gari kaenda kumzimia pale chini. Sasa yeye safari yake aende mjini. Alipokuwa anaenda mjini, alikuwa anafanyaje? Anataka kufanyaje? Kurudi, gari kamzimia hapo katikati. Watu kumsukuma, akaenda moja kwa moja bila kuangalia pembeni wake wa kutoka nane nane au anatoka mjini. Ndio mwisho wa siku akampumbaza nani? Huyu Capricorn. Ndio akaja kufanyaje? Kukutana na nani? Na Premium. Mwisho wa siku ni kufanyaje? Zikaivana, kugongana. Mimi ajali mimi sijamkuta mtu aliyokufa, ila ni majeruhi. Akiwepo kondakta wa Premium pamoja na dereva nani wa Premium afu amevunjika miguu. Na pamoja na huyu hapo nani dereva nani wa Capricorn na yeye kavunjika miguu, na mwingine akabanwa ndio kapelekwa rufaa.
Mimi naitwa Elias Mwakyusa ambaye ni mwenyekiti wa eneo hili. Sasa niombe tu kwamba swala ambalo limetokea kwa ajali hii ya gari la Capricorn na Premier, hii ni kwamba tatizo hili linatokana na ufinyu wa barabara, kwa sababu kila mmoja alikuwa anakwepa eneo husika aende site yake, lakini katika hii hali imesababisha mpaka ikatokea ajali. Hii ni ufinyu wa barabara inayoeleweka. Kwa hiyo niombe tu kwamba hili si kwamba kwa sababu hata ukiangalia madereva wenyewe waliweza kushindana, huyu apitie eneo lake, huyu site yake, na gari lingine lilikuwa katikati. Kwa hiyo walikuwa wanalikwepa lile la katikati mpaka ikatokea gari la Capricorn na Premier. Kupatikana kwa ajali hii ni sababisho la barabara kwa ufinyu.
Kwa Malumbo, mrakibu wa zimamoto Malumbo Abson Ngata, kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Mbeya. Mnamo majira ya saa 11:55 ya asubuhi leo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2024 tulipokea wito wa uwepo wa maajali eneo la Sai, mtaa wa Sai, kata ya Ilomba na jijini Mbeya. Tuliweza kufika eneo la tukio kama jeshi la zimamoto na uokoaji kuweza kutimiza wajibu wetu wa kufanya maokozi, na kweli tulipofika eneo la tukio tukakuta kuna ajali iliyohusisha magari matatu, mabasi mawili pamoja na gari ndogo. Na basi lile lilikuwa ni basi namba T804 CDCE, basi kampuni la Capricorn ambalo lilikuwa linatoka Mbeya kwenda Arusha likiendeshwa na dereva aliyetambulika kwa jina la Mustafa Halfan akikadiriwa kuwa na umri wa miaka 39. Lakini na basi lingine T355 DLN kampuni ya Premium ilikuwa inatoka Mwanza kuja Mbeya na dereva wake anaitwa David Anton miaka 34, afu pamoja na gari dogo ambalo ni T130 AET Mark II. Chanzo cha tukio ni uzembe wa dereva wa gari dogo ambaye alishindwa kuchukua tahadhari, ambayo aliingia kwenye barabara kubwa pasipo kuchukua tahadhari, hivyo kusababisha gari ya kampuni ya Capricorn iliyokuwa inatoka Mbeya kwenda Arusha kukwepa, na katika ile kujaribu kukwepa ile kumkwepa kwenye gari ndogo akajikuta amekutana uso kwa uso na gari na basi lingine ambalo ni la kampuni ya Premier ambalo lenyewe lilikuwa linatoka Mwanza kuja Mbeya. Chanzo cha ajali ndio kama nilivyosema ni hiyo gari dogo, dereva kutokuchukua tahadhari. Lakini madhara ya ajali hiyo ni majeruhi 17 ambapo wanawake ni wawili na wanaume ni 15, na wote wanaendelea kupatiwa matibabu kwenye hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Mbeya.